Aziz. Niambie mwaka. Ehe, niambie mke wangu.
Mume wangu, nina swala moja tu la kukwambia.
Niambie mke wangu hilo swala.
Sijui utanikubalia.
Mimi ukisema chochote mimi nakubali kwa sababu wewe ni mke wangu, utakataje?
Kweli? Mume wangu, kutokana mimi sikuridhishi, nilikuwa naomba swala hii. Naomba uwe mke wa pili.
Ushaanza fujo weye. Hizo fujo wewe waleta weye.
Hapana mume wangu, ni kweli nataka uwe mke wa pili.
Mimi unaniridhisha. Ndio maana niko na weye, nimekuchagua weye, nimekaa na weye mpaka sasa hivi niko na weye. Sasa uniridhishi kwa vipi? Chakula wapika nala, kulala na lala, unaniamsha asubuhi kwenda kazini. Sasa huniridhishi kivipi?
Sawa mume wangu, sio kuridhisha kuhusu kukupikia tu mume wangu, hata chumbani tunapokuwa wote.
Bali chumbani mimi naridhika, waniridhisha kabisa, ndio maana niko na wewe mpaka leo.
Ndiyo. Sikiza mume wangu nikwambie, dini yetu ya Kiislamu inaruhusu kuoa wanawake zaidi ya wanne.
Sio zaidi ya wanne, ni zaidi ya watatu, wanakuwa wanne jumla.
Nimevurugwa jamani.
Ni kweli unachokisema, lakini mimi kama mimi katu katu siko tayari mimi kuoa mke mwingine. Niko na wewe tu, umenikuta nikiwa mbichi, sijaiona na mwanamke mwingine. Ndio maana mpaka sasa hivi niko na wewe tu, sina hata mmoja wa nje. Niko na wewe tu, sina mwanamke abadani mimi.
Kwa hiyo kweli mume wangu hutaki hata kuongeza mke wa pili japo
Mimi hata wanusu, hata nusu mimi siko naye.
kwani tatizo nini?
Ngoja. Mimi ngoja.
Mume wangu nini tena?
Ngoja.
Sasa mke wako vipi? Kwani vipi?
Mke wangu yuko ndani.
Hebu nipite bwana. Vipi kwani? Lulu kwa Kwa hiyo sasa mimi nishafukuzwa huko, nishafukuzwa.
Mke wangu yuko ndani. Sasa wewe unakuja hapa kufanya nini? Sasa wewe umefukuzwa nini?
Ah, ndio nishakuja.
Lulu, sikiliza, mke wangu mimi yuko ndani, akikuta hapa mambo utaharibu mama, utaharibu.
Akinikuta hiyo vipi ulivyokuwa unajua na mke sio usingefanya mambo sharibu, mambo ndio na mke.
Hawa wewe utaharibu wewe.
Mke huyo hapo kashafika.
Kashafika.
Ehe.
Mume wangu, unaweza ukaniambia wewe ni nani?
Hamna jibu tena hapo, mimi mwanamke wake.
Huyu.
Kelele, naongea na mume wangu, siongei na wewe. Na unitishe kwa hizo
Na mimi
Sikiliza weye, sikiliza
nguo zako ulizozivaa.
naongea na huyo.
weye, sikiliza weye, na weye sikiliza. Sikiliza Lulu kweli.
Wewe vipi mimi sitoki.
Oh, utaharibu kwa mke wangu.
Sikia nikwambie. Unisikilize kwa makini.
Sio swala la kusikiliza, mimi naomba tu.
Sikiliza ulichokifanya, mimi nina mimba kwetu umefukuzwa, niende wapi?
Sio kwamba sasa mimi sasa wewe unaenda wapi wewe?
Ndio ushafika sasa, ondoke nipite.
Wewe mume wangu, wewe ulisema huwezi kuongeza mwanamke yoyote zaidi
Nimekuja.
Sasa mimi siwezi
ya
Ndio kashaongeza na ndio nina mimba sasa, wewe ndio upishe ndani huko.
sio kwa hizo nguo zako ndo kanitisha.
Basi ngoja ngoja. Sasa wewe ngoja, wewe
Nini kushika
Nina nguo wewe.
ngoja na wewe ngoja, wewe ngoja na wewe ngoja.
Wewe nishafika.
Sasa wewe sikiliza. Wewe ngoja.
Mimi naenda wapi huko nishafukuzwa.
Basi baki ninyi.
Ndio tunabaki.
Na wewe unaenda, wewe unaenda wapi?
Twende. Wewe.